Tunataka tueleze sisi kwenye wilaya yetu ya Gairo nini hali status ya sekta ya kilimo na mifugo, kuainisha changamoto na fursa zilizopo. Lakini la pili, tunataka tuangazie kwenye maeneo ya uwezeshaji na upatikanaji wa mikopo ya masharti nafuu kwa ajili ya sekta hizi mbili za kilimo na mifugo. Lakini tatu, tuweze kuainisha swala zima la uhifadhi, uongezaji wa thamani, masoko na biashara kwa mazao ya kilimo na mifugo. Na jambo lingine tuangalie namna gani sasa sisi kama wakulima na wafugaji tunaweza kufanya shughuli zetu kwa kuzingatia swala zima la hifadhi ya mazingira, kwa sababu hivi sasa swala la mabadiliko ya tabia ya nchi ni swala mtambuka, ni swala la kidunia. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kuzungumzia maendeleo kwenye sekta ya kilimo, maendeleo kwenye sekta ya mifugo bila kuangalia namna gani tunakabiliana na swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tunatumia zaidi upande wa benki ya kilimo, lakini na mabenki mengine ambayo kwamba yanayo madirisha kwa ajili ya shughuli za ufugaji na shughuli za kilimo.
Kuhakikisha kwamba tunaendelea kuja na mbinu bora na za kisasa za kilimo ili mkulima wa Tanzania alime kwa tija. Hiyo kama sehemu ya kutatua changamoto mbalimbali katika jamii yetu. Bajeti ya masuala ya utafiti imeongezeka kutoka shilingi bilioni 11.7 mpaka bilioni 39.
Ndugu wadau wa sekta hii ya kilimo na mifugo, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati analihutubia Bunge kwa mara ya kwanza kabisa mjini Dodoma, alitoa mwelekeo wa aina ya serikali ambayo anakwenda kuijenga. Na katika sekta hii ya kilimo na mifugo alieleza bayana dhamira yake ya dhati ya kuweza kuinua ukuaji wa sekta ya kilimo na mifugo. Na mipango yetu ya kuweza kuondoa umaskini manake haiwezi kufanikiwa kama tusipowekeza vya kutosha kwenye sekta ya kilimo na mifugo.